Require more funding.
Naam, katika taarifa ya tanzia mtazamaji ni kwamba familia moja kutoka Kibwezi mjini Makueni inalilia haki baada ya mpendwa wao Nur Akbar, mwanamke wa umri wa miaka 30, kuuliwa kinyama na mwili wake kumwagiliwa tindikali kiasi cha kutojulikana. Nur alipotea usiku wa tarehe 29 mwezi wa tatu na ingechukua familia yake mwezi mzima kutafuta mwili wake ambao baadaye ungepatikana katika makafani ya hospitali ya Mutomo kwenye kaunti ya Kitui. Steven Nzioka na taarifa zaidi.
Kilichoanza kama ripoti kwa polisi wa Kibwezi ya mtafaruku kati ya mume na mkewe usiku wa tarehe 29 mwezi wa tatu mwaka huu na Nur Akbar kusemekana kupotea kwa njia tatanishi, mwishowe imekuwa mauti.
Justice for Nuru!
Baadaye mwili ulipatikana na wavuvi mtoni Athi katika eneo la Kiahoni kwenye mpaka wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Kitui ukiwa na majeraha mabaya.
Ni mtoto alikuwa amejistiri, anajiheshimu, mwenye dini yake, kamchukua kwa wema, amekushinda, ungemregesha kwa wema, sio kumtekeleza na kumdhulumu kiasi hicho. Hakuwa dhalimu, lakini twashukuru jambo moja, umechukua madhambi yake uliyemtoa uhai, uwe ni nani ama nani, na yeye ni mja wa peponi. Tunalolishukuru Mwenyezi Mungu kwamba umempa tiketi ya kuingia peponi.
Familia ya marehemu inalilia haki ikitaka uchunguzi wa haraka kufanywa na waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ujirani sio tu kwamba huyu ni jirani yangu, ni kule kushikamana na kusaidiana. Na utakaposikia kuna tabu, usifiche, usione tabu kusema. Hata kama kuna mmoja kati yetu alisikia tu, hata kama ni nduru, Nuru akaitoa, itamlaumu ile mpaka siku ya Kiyama asipotuambia, ili tupate nini? Haki yake. Kwa hivyo toa, usiogope.
Watetezi wa haki za kibinadamu wa shirika la Haki Afrika wametaja mauaji hayo kuwa ya kikatili, wakitoa wito kwa watu walio na taarifa kuhusu kifo cha Nur kuwasilisha kwa maafisa wa DCI Kibwezi ili kusaidia uchunguzi.
Tunaelewa kwamba huu ni unyanyasaji na si kifo cha kawaida, ni kifo cha mauaji, na yule aliyeua, kile tunachotaka ni DCI ifanye uchunguzi na kupitia na familia, marafiki ambao waliweza kushuhudia kabla, baada, ama kulikuwa na fununu, waweze kutoa ushahidi ili hii ni kesi iweze kuwasilishwa kotini na yule aliyetenda maovu kama haya aweze kuchukuliwa hatua ya haraka iwezekanavyo.
Kifo cha Nuru si kifo cha kawaida. Kwa hivyo tusidanganywe kwamba Nuru alikuwa amepotea na akajikuta majini.
Kulingana na ripoti ya upasuaji, Nur alifariki kutokana na kukosa pumzi.
Si kweli kwamba alikuwa amezama katika mto, kwa sababu katika mapafu ilikuwa hakuna maji ya kuonyesha kuwa alikuwa amezama. Kwa hivyo baada ya haya mateso na kifo kutokea, Nuru ndo alitupwa katika huo mto.
Kamanda wa polisi Kibwezi Peter Maina amesema iliwalazimu kulinganisha alama za vidole za mikono na kitambulisho kutambua mwenda zake.
Ile kitu naweza sema authoritatively ni kuwa huyu mtu alikufa through strangulation. Ni sawa na kuwa we have a suspect with us who is assisting us with the investigations, and once we are through we can now be able to say exactly what our investigators have come to conclude.
Mwili wa Nur ulizikwa katika makaburi ya pamoja Waislamu mjini Kibwezi, huku wito wa haki ukitolewa na kila aliyezungumza. Steven Nzioka, KTN News, Kibwezi, Makueni.
Tukitoka